Habari yako mtazamaji, karibu tena NATUREMED Supplies kwenye chaneli yetu inayohusiana na masuala ya afya. Leo tutazungumzia mada muhimu sana, lishe bora kwa wanawake rika zote. Kama wewe ni msichana mdogo, mama au mwanamke mzee, lishe yako ina mchango mkubwa kwenye afya yako, nguvu zako na hata maisha yako marefu. Jiunge nami tuchambue kila hatua ya maisha mwanamke na mahitaji yake ya lishe. Mimi ni Dr. Mkina, namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Salia nasi hadi mwisho ili upate maarifa muhimu. Hatua ya kwanza ni umuhimu wa lishe kwa wanawake. Lishe bora ni muhimu kwa afya njema, inasaidia mfumo wa kinga na kuimarisha mifupa na hutoa nishati na kuboresha afya ya ngozi na nywele. Kwa wanawake, mahitaji ya lishe hubadilika kulingana na umri, hali ya mwili na mazingira anayoishi. Hatua ya pili ni lishe ya msichana wa miaka 10 hadi 19. Hii ni hatua muhimu ya ukuaji. Mwili unahitaji virutubisho vya kutosha kwa ajili ya ukuaji wa mifupa, misuli na homoni. Msichana anapaswa kula protini nyingi kama maziwa, mayai, samaki na nyama isiyo na mafuta mengi. Unashauriwa kula calcium na vitamini D kama maziwa, mboga za majani, samaki wenye mifupa laini kama dagaa pamoja na madini chuma ili kuzuia upungufu wa damu. Madini chuma hupatikana kwenye nyama nyekundu, mboga za majani, maharage pamoja na korosho. Ni muhimu kula nyuzinyuzi kwa mmeng'enyo mzuri wa chakula. Nyuzinyuzi hupatikana kwenye matunda, mboga za majani na nafaka zisizokobolewa, yani nafaka nzima. Hatua ya tatu ni lishe kwa mwanamke aliyepevuka na mzazi, miaka 20 hadi 40. Katika umri huu, mwanamke anahitajika kula lishe bora kwa ajili ya nguvu, afya ya uzazi na homoni imara. Kwa wanawake wanaopanga kubeba mimba, folic acid ni muhimu kwa ukuaji wa mtoto tumboni. Hii inapatikana kwenye mboga za majani, maharage pamoja na parachichi. Unapaswa kula iron na vitamini B12 kwa kuzalisha damu ili kuzuia anemia. Hii inapatikana kwenye nyama nyekundu, samaki pamoja na maziwa na mayai. Kwa wanawake wenye umri wa kati, omega 3 inaboresha afya ya ubongo, moyo na homoni. Hii inapatikana kwenye samaki kama salmoni, mbegu za chia na mafuta ya zaituni. Kula fiber na probiotics kwa usagaji mzuri wa chakula na afya ya mfumo wa mmeng'enyo. Hatua ya nne ni lishe ya mwanamke mwenye miaka 40 hadi 60. Wanawake wenye umri wa miaka ya 40 na kuendelea wanakumbana na mabadiliko ya mwili na kupungua kwa uzalishwaji wa estrojeni, ongezeko la uzito na hatari ya magonjwa ya moyo. Ni muhimu kula vyakula vya calcium na magnesium kwa ajili ya kuimarisha mifupa. Maziwa, mbegu za maboga, mboga za majani ni vyanzo vizuri. Ulaji wa antioxidant husaidia kuzuia uzee wa seli na hupunguza hatari ya magonjwa sugu. Hii inapatikana kwenye matunda, mboga za majani na chai ya kijani. Mafuta yenye afya kama mafuta ya zaituni, parachichi na karanga husaidia afya ya moyo na ngozi. Hatua ya tano ni lishe bora kwa wanawake wazee kuanzia miaka 60 na kuendelea. Katika umri huu, mwili hupunguza uwezo wa kuyeyusha na kutumia virutubisho, hivyo ni muhimu kula vyakula vyenye protini za kiwango cha juu na kupunguza upotevu wa misuli. Protini kama samaki, mayai na maziwa ni bora zaidi. Ulaji wa vitamini D na calcium ni bora kuimarisha mifupa. Kunywa maji mengi ya kutosha ni muhimu kuepusha upungufu wa maji, kwani hisia za kiu kwa wazee hupungua. Hatua ya sita ni ushauri wa jumla kwa lishe bora ya wanawake. Kwa kumalizia, haya ni mambo muhimu kwa kuzingatia lishe bora ya wanawake wa rika zote. Kula vyakula vya asili badala ya vile vilivyosindikwa viwandani. Punguza sukari nyingi na vyakula vya mafuta mabaya. Kunywa maji mengi kila siku angalau glasi 8. Fanya mazoezi mara kwa mara. Pata usingizi wa kutosha kwa ajili ya afya bora. Punguza msongo wa mawazo. Bila shaka umejifunza kitu kipya leo kupitia video hii. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kuona video zetu pale tunapoziupload. Like pamoja na kushare na marafiki zako ili kuelimisha zaidi kuhusu lishe bora kwa wanawake wa rika zote. Kumbuka, NATUREMED Supplies inahakikisha uzima asilia kwa kila mtu. Namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Asante kwa kutazama, tutakutana tena kipindi kijacho.